Wa alaikum salam.
Kwema.
Namshukuru Mungu, kwema kabisa.
Pole kwanza kwa jana nzito.
Asante, ameshapita.
Umeshapoa eh? Hatimaye tumekuona sasa. Kimya kingi kuanzia jana mpaka leo kutwa nzima.
Kuna wakati tunatulia tu.
Mpaka watu wameanza kuomba uposti chochote.
Nitaposti, wasiwe na wasiwasi.
Watulie.
Ila muhimu atambue tu kwamba niko salama.
Haujafa.
Sijafa.
Sawa. Timu imeanza safari hapa kuelekea Mbeya kwenye mchezo wa ligi kuu NBC mwingine dhidi ya Tanzania Prison. Maandalizi yenu baada ya kutoka kwenye mchezo mgumu ambao isivyo bahati mmeangusha alama tatu, kichwani mnawaza nini? Wachezaji mmeongea nao nini? Ukiwa sehemu ya uongozi, nini ambacho mnakwenda kukifanya pale Mbeya?
Bahati mbaya sana hatujafanya maandalizi yoyote kuelekea katika mchezo huu kwa maana ya mazoezi ya kimwili, physical preparations, kwa sababu muda haupo. Tumemaliza mechi jana, tumeanza safari hii leo ya kuelekea Mbeya kuwafuata Tanzania Prison. Maandalizi pekee ambayo tumeyafuata ni psychological preparations, ni kwa namna gani tunawaandaa vijana wetu kusahau yaliyopita na kufocus yanayokuja mbele yetu, na ni kwa namna gani sisi wenyewe kama Simba Sports Club kwa ujumla tunasahau kilichotokea na tunaganga yanayokuja. Kwa hiyo haya ndio maandalizi pekee ambayo tunayafanya na tumeanza kuyafanya kuanzia jana kwenye dressing rooms kwa kukaa na wachezaji kuambia kwamba yaliyotokea yametokea, lakini kwa sasa kitu muhimu zaidi ni kuangalia huko mbele yetu tunafanyaje. Tuna mechi tatu ambazo ni muhimu na lazima sana tuchukue alama 9 katika mechi hizo. Tumejiwekea mkakati huu kuhakikisha kwamba tunakusanya alama hizo. Kilichotokea kimetokea, hakiwezi kurekebishika tena, na njia pekee ni kurejea katika uwanja wa mapambano na kuangalia tunanufaika vipi na mechi ambazo ziko mbele yetu. Aliyoko mbele yetu hivi sasa ni mpinzani mwingine mgumu, Tanzania Prison, na mara zote ama mara nyingi tumekuwa tukipata wakati mgumu tukiwa katika uwanja wao wa nyumbani pale Sokoine, lakini tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunavuna alama 3 insha Allah.
Mnakwenda mkiwa na uchovu?
Ya uchovu upo, uchovu wa kimwili kwa sababu vita ya dabi ilikuwa kubwa, kila mmoja aliona vuta ni kuvute, na hakunaga dabi nyepesi. Dabi lazima ikuachie athari ya kimwili na athari ya kiakili, na ukishinda manake inakuachia positive psychological, na ukifungwa manake inakuachia negative psychological. Sisi tumepoteza mchezo dabi, manake ni kwamba tunakuwa na uchovu huo wa kiakili, lakini na uchovu wa kimwili. Lakini kingine tumepata majeraha wengi. Mtu kama Abdulrazak Hamza alishindwa kumaliza mchezo akatolewa. Nani mwingine tena?
Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma, yes, alishindwa kuendelea na mchezo, na wote hawapo safarini. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani the battle was very tough, lakini yote kwa yote uchovu huu utakwenda kumalizwa na vijana watarejea katika uwanja wa vita wakiwa wako fresh.
Semaji leo umeona lakini Instagram umepita au hujaingia kabisa online?
Tangu asubuhi sijatembea tembelea kabisa mitandao.
Umezima data kabisa.
Nimejipa muda kidogo wa kutulia na kutafakari tunafanyaje.
Wamekunywa tena supu leo.
Sawa, wana haki.
Wana haki.
Yep.
Na miongoni mwa mambo ambayo wanayazungumza sana ni kwamba jana hukuonekana.
Nipo.
Kuonekana baada ya mechi kuna tulikuwa nje unapiga kona ile ukapotea mazima.
Leo umeniona lakini kwa bahati mbaya we
Kwa bahati mbaya. Ni kupotea vibaya mno.
basi jipongeze, wewe ni kachero.
Kwa kweli.
Wewe ni kachero.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Maana nilibaki hivi nikate tamaa. Tayari nilikuwa nakula nyoyo na mimi.
Sijali, nipo kamanda. Nipo kamanda.
Comrade uko vizuri.
Niko sawa sawa.
Sawa sawa. Wanasimba watamani kusikia chochote baada ya kupoteza mchezo wa jana.
Matokeo jana ni matokeo mabaya kwetu wana Simba. Ni matokeo ambayo yanaumiza sana na yanaumiza kwa minajili miwili. Kwanza, tumepoteza alama 3. Kumbuka hii ni ligi ambayo unahitaji kukusanya alama kwenye kila mechi ambayo unacheza. Lakini pili, tumefungwa na mpinzani wetu wa karibu, mpinzani wetu mkuu katika nchi.
Na la tatu, tumefungwa na mpinzani mara nyingi zaidi. Hii inakuwa ni mara nne tunapoteza dhidi ya mpinzani mmoja huyo huyo, na inakuwa ni mara tatu katika mechi za ligi kuu. Kwa hiyo sio rekodi nzuri hata kidogo, ambayo kusema kweli inatunyima usingizi na kutunyima raha sisi kama Simba Sports Club. Hata ukiniona hii leo unaona kabisa kuna vitu vimepungua na vitu
Imepoa, imepungua. Kuna ule ubaya ubwela haupo.
umepungua kusema kweli, kwa sababu mambo hayajaenda vile ambavyo wanasimba tulitaka yawe, na unapopoteza dhidi ya mpinzani huyo huyo mmoja unakosa nguvu fulani hivi hata ya ku, lakini we are soldiers, tunaamka, tunajipanga, tunaendelea. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo yametujiri. Kwa hiyo kupoteza mchezo wa jana, sisi kama taasisi Simba Sports Club tunajiangalia tumekosea wapi. Ziko sababu mbili unaweza kusema zimepelekea kupoteza mchezo ule. Sababu ya kwanza ni sababu ya ndani, kwa maana ya internal mistakes, makosa ya ndani yamepelekea tukakosea, tukakosea tukaadhibiwa. Hayo ama sababu hizo tutakaa wenyewe watu wa Simba na kuangalia wapi kulikuwa kuna shida ikapelekea tukapoteza. Na sababu ya nje na sababu nyingine ni sababu ya nje ama makosa ya nje, kwa maana external mistakes zimepelekea sisi tukapoteza mchezo ule. Nayo vile vile tutakaa kuangalia namna gani tunadili nayo kuweza kuepuka matatizo kama haya. Kwa hiyo makosa ya ndani yatatatuliwa na mambo yetu ya ndani, na makosa ya nje ambayo yamepelekea sisi kupoteza mchezo yataangaliwa kwenye mazingira hayo ya kinje na kuweza kuyarekebisha. Yote kwa yote, sisi tunakubali ya kwamba tumepoteza mchezo wa jana, tumepoteza, lakini muhimu kwa wanasimba, na hii ni very important notes ambayo wanasimba wangepaswa kuielewa. Tunakubali ya kwamba tumepoteza, inatuuma kwa kupoteza, lakini hatuna tunachoweza kukibadilisha kwa sasa. Kama inawezekana mechi kurudiwa, labda ndo tunaweza tukabadilisha, lakini as long as hakuna hiyo option, hatuna tunachoweza kubadilisha. Tunachoweza kufanya ama tunachotakiwa kufanya kama Simba Sports Club kwa sasa ni kuangalia kilicho mbele yetu. Huu ulikuwa ni mchezo wa 6 wa ligi kuu ya NBC. Tumesaliwa na michezo 24. Kwa hiyo focus yetu wana Simba, tuangalie zaidi michezo 24, tunakwendaje kupata ushindi. Ukifungwa na mtani wako ama mpinzani wako wa karibu, sio ndio kigezo cha kwamba utakosa ubingwa katika msimu husika. Muhimu ni kuangalia, yes, nimepoteza dhidi ya mpinzani wangu mkubwa, nimepoteza kwenye dabi, najipangaje sasa katika mechi zinazokuja. Ukipoteza dabi ama ukifungwa kwenye dabi, unapoteza alama tatu, na kingine kinachokuja kibaya ni ile kuzomewa na kuzodolewa na vitu kama hivyo, lakini umepoteza alama tatu hizo hizo. The same tu ukifungwa na Tanzania Prison unapoteza alama tatu hizo hizo. Kwa hiyo nini muhimu kwetu kama taifa kubwa Simba Sports Club ni kujikita na kuangalia tunapata matokeo katika michezo mitatu, michezo iliyosalia ya ligi kuu ya NBC. Tuamke wana Simba, tukapambane. Kila mtu ameona, kila mwenye macho yake ameona mchezo wa jana. Yaani mchezo wa jana hauhitaji kumhadithia mtu kitu gani kimetokea uwanjani na kwa nini Simba Sports Club tumepoteza ule mchezo. Kila kiumbe hai kinajua kwa nini Simba Sports Club amepoteza ule mchezo. Kwa hiyo sisi tusihangaike kwa nini tumepoteza. Kila mtu anajua kwa nini tumepoteza. Vijana wetu wamefanya kazi nzuri, it was a tremendous performance. Tumefanya kazi kubwa vijana wetu, maandalizi yalikuwa super sana, lakini tumepoteza huo mchezo. It's happened kwenye football. Na muhimu sasa tuangalie tunakwendaje kwenye mechi zinazokuja. Na kitu muhimu hapa ni mechi ya tarehe 22 dhidi ya Tanzania Prison. Tuiache kabisa mechi ya dabi na matokeo yake yasituathiri yakaenda kupelekea tukapata matokeo mengine mabaya katika mchezo unaokuja dhidi ya Tanzania Prison. Na kila mwana Simba anakumbuka mara ya mwisho kukutana na Tanzania Prison tulipata matokeo mabaya katika uwanja Uhuru, Simba tukiwa mwenyeji. Kwa hiyo tusahau, Yote yalotokea kwenye dabi. Sasa akili yetu wana Simba, twende kwa nguvu yote tukachukua alama tatu mbele ya Tanzania Prison. Wana Simba wa Mbeya, timu yao inakuja, waiunge mkono tuchukue ushindi. Bado kuna mechi nyingi mno za kufanya maamuzi. Jana tumepoteza mechi, hatujapoteza ubingwa. We still on the race, na imani yangu ni kwamba tukijipanga sawa sawa katika michezo inayokuja bado mnyama ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Lakini watu wasipaniki pakubwa, kwa sababu tulishawaeleza na wao walikubali ya kwamba tunatengeneza timu, tunatengeneza kikosi. Na ukiitazama Simba hii kusema kweli inatia matumaini makubwa. Regardless tumepoteza, lakini tazama namna ambavyo timu yetu imekuwa na improvement kubwa sana. Tumepoteza kwa kufungwa bao moja, lakini angalia aina ya mchezo ambao tumecheza. Ukiambiwa utaje Simba hii na Simba ya msimu uliopita ambayo ilikuwa inapoteza kwenye dabi, tunapoteza kwenye dabi, tunafungwa magoli mengi kwenye dabi na tunazidiwa na mpinzani wetu. Ni tofauti kubwa sana na Simba hii ambayo ndio kwanza tunajenga. Tunapoteza kwenye dabi, tena kwenye external mistakes zinapelekea tunapoteza dabi, na kama haitoshi tunacheza mpira mkubwa. Kwa hiyo kusema ukweli, Simba yetu imeimprove pakubwa, na wana Simba wala wasijisikie unyonge. Tumepoteza, tunakubali, lakini ishara njema ya matumaini makubwa inaonekana. Tumepoteza, yani hilo tunakubali tumepoteza, lakini itazame Simba namna ambavyo imeongezeka ubora, namna ambavyo imeimarika. Tuachane nayo, tujikite kwenye mechi yetu ya tarehe 22. Wana Mbeya, Simba anakuja Mbeya, tuiunge mkono, tupambane, twende tukacheze dhidi ya Tanzania Prison.
Semaji, kuna mawili hapa kumalizia. External mistakes ni zipi? Alafu pia leo kuna mjadala mpya umezuka. Wanadai sasa hivi hakuna dabi, wameshaimaliza. Kwa sababu mechi 4 mfululizo ukipoteza,
Sawa. Sasa hivi tunakubali kila kitu. Sasa hivi kila kitu tunakubali.
hakuna dabi sasa hivi.
Kila kitu tunakubali. Kila kitu tunakubali. Watakachosema kila kitu tunakubali. Wenyewe waseme tu chochote. Kila kitu sisi tunakubali.
Kwamba sasa hivi Tanzania timu kubwa ni wao peke yao.
Kila kitu tunakubali. Yani sasa hivi kila kitu tunakubali. Hatubishani nao chochote, kila kitu tunakubali.
Wanyonge nyie.
Kila kitu tunakubali.
Wanyonge.
Uzuri maisha bado yanaendelea. Tutakutana tu.
Hatimaye. Ipo siku.
Tutakutana tu. Tutakutana, watu watakula matapishi yao.
Wapi? Mtakutana wapi?
Tutakutana. Kwani hawachezi tena na sisi? Meneja ananipigia.
Mtacheza.